Na kupenda kuropoka ropoka katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini kwa kifupi, ni nafasi nzuri ya kuzungumza na mamilioni ya Watanzania ambao wanatusikiliza sasa kuhusiana na msiba huu, Mheshimiwa Waziri.
Ya kwanza nitoe pole kwa Watanzania wote na kuwaomba kuwa watulivu na kuendeleza umoja wetu na kuendelea kuiombea nchi yetu. Ni kipindi ambacho hakijawahi kutokea hali ya aina hii. Kwa hiyo tuendelee kuiombea nchi yetu, tumwombee Mheshimiwa Rais, tumwombee na hayati rais wetu aliyetutangulia mbele za haki, na kuendeleza Utanzania wetu na mshikamano wetu.
Yote kwa yote, pengine kuna ujumbe wowote kuhusiana na masuala mazima ya kisheria, lakini hata mambo mengine ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao, ni nafasi pia ambayo unaweza kuwaasa Watanzania hawa wakati tuko kwenye kipindi kigumu cha siku 21 za maombolezo za mpendwa wetu.
Ya ni vizuri tukaendelea kuheshimu katiba yetu na kuendelea kuheshimu sheria zetu na kuendelea kuheshimu utu na Utanzania wetu. Tuiombee nchi yetu, tumwombee rais wetu na tumwombee hayati kiongozi wetu ambaye ametutangulia.
Tunakutakia kila la heri na poleni sana.